Wapenzi wangu, msife moyo. Akaunti zangu zinabamanzwa kweli, nina 115 sasa hivi zimeblokiwa, 115, lakini bado nimesimama. Ambapo nimesimama nenyewe mnaopigania haki, msiteteleke. Watanganyika wenzangu, msiteteleke. Mnaweza kuona kiasi gani mimi natikisa 115 akaunti, lakini bado ni wa moto na bado nawapeleka. Lakini ambacho nawaahidi wapenzi wangu, mpaka mwisho wake mnauona live. Msitoke kwenye line. Taifa hili ni la kwetu, taifa hili ni la kwenu, tunahitaji kulipigania kwa nguvu zote kutoka kwa hao maharamia wauaji weusi ambao ni makaburu weusi, na tunahitaji kuwatoa kwa nguvu zote, watake wasitake. Sasa basi, anzeni kuweka visenti vyenu. Sterling inasema anzeni kuweka mia mia mbili vyenu. Muda wao umeisha, muda wao umeisha, ndugu zanguni, muda wao umeisha. Wekeni vimia mbili vyenu. Nina bomu, ndugu zanguni wa Tanganyika, wanaulizana nina bomu, nina bomu, watakimbia. Ukombozi ndugu zanguni unakuja very very very. Mimi nimeblokiwa akaunti 110 na hizi 115 bado nafungua na wabamaza, lakini hamjachoka kuendelea kuniamini na kujua hicho kitu anachosema ni cha ukweli. Sijawahi kuongopa. Nimecho kuja kudandia tu, nimedandia kwenye treni mbele kanigonga. Ni hiyo ya nani, ya huyo nani? Speaker. Nimekuta tu mtandaoni na unajua nikisikiaga watu wamekufa unaonaga kwamba oh my gosh, sijamuuliza mtu yote, nimechukua tu amekufa bwana hivyo. Lakini sijawahi kuja kuambia ambacho na wanalijua hilo.
Jamani, ni kweli kifo cha Lukuvi kama kawaida, kama nilivyoongea tena, ni Samia, ni Kikwete, ni Paul Makonda,
Ila kuna mwingine ndani
yake ambaye ni Zungu. Huyu spika wa bunge anahusika naye katika haya mauaji.
Huyu anayejiita Spika Mavi aliyechaguliwa na wauaji wenzie
anahusika asilimia kubwa sana. Ndio hivyo. Amekataa Lukuvi asichunguzwe.
Yaani fikirieni, huo ni usenge. Mimi ndugu yangu kafa. Samia mnakataje mwili wake usichunguzwe? Yaani unaanzaje kunikataza mimi mume wangu au familia yangu mtu kafa? Tuna wasiwasi, alafu tunajua kabisa ni nyie. Alafu nyie mnakataa kwamba haitakiwi kuchunguzwa. Samia kakataa na Kikwete hakuna kuchunguzwa. Na Paul Makonda wamesema pigeni, hamna kuchunguzwa mtu. Familia msipende kulegealegea sana. Mnakofanyiwa hivyo na nyie mnakaa kimya kwamba sijui nini. Wamekataa hakuna kuchunguzwa, lakini pia amefia pale
Benjamin Mkapa. Na ile Benjamin Mkapa ya Mkapa hospitali
inasimamiwa na Kikwete na Samia, ndio wanaoisimamia
hao akina Paul Makonda. Na walioenda kumuona Makonda hospitali, Paul Makonda ameenda, Chalamila alienda, Mwigulu alienda,
wakina Zungu ameenda. Zungu amehusika pamoja na Paul Makonda, Kikwete, Samia. Hao ndio wauaji
wa marehemu. Lakini ambacho ningeweza kuambia
nyewe wanasiasa mchwala vinyago nyinyi,
msiende hospitali mkawatangazia hawa watu wote waje kuwaona hospitali, hawako safi, hawa sio salama. Na mwachane na hizo hospitali Benjamin, hospitali ya Jakaya, sijui Muhimbili, achaneni na huko. Nendeni TMJ, nendeni Aga Khan, nendeni IST. Hizo ndio hospitali za kwenda. Otherwise ndugu zangu, ni kifo kinawaita nje nje kwa mama makoze.
Sila ni wa kutokwa povu.
Ukiwaambia kwamba vyama vimeshagawanyika, mimi hiyo nimekuwa nikiongea long time. Hicho chama kina makataba makata, yani ina vikundi. Hiyo CCM mavi ilishaoza miaka iliyopita. Kuna timu hawa, kuna timu hawa, kuna wabunge hawa, kuna madiwani hawa. Yani kila mtu, yani Samia pale na watu wake, Kikwete na watu wake, Makonda na watu wake, Chimba na watu wake, huyu na watu wake, kila mtu ana watu wake. Yani kila kenge mnayemjua nyie ana watu wake. Kila kenge mnayemjua nyie ana watu wake. Sasa unabaki unajiuliza kwamba sikizeni huko.
Sasa mimi nauliza, we Mayaya uwe na wakwako na Jamali awe na wakwake.
Unasikia? Ngoja.
Sasa hivi wameanza, nataka kuwaambia wako watu hawana kazi ndani ya hiki chama zaidi ya kukigawa.
Makonda huyo
Sasa hivi wameanza, kila mtu anatafuta wenyeviti wake wa kata, kila mtu anataka watawi, anaunda safu.
na Samia huyo na Kikwete huyo. Unaona wanapomalizana wao kwa wao.
Sasa mimi nauliza, we Mayaya uwe na wakwako na Jamali awe na wakwake na mimi niwe na wakwangu.
Unasikia wanapoanza kupakana wao kwa wao. Unacheza Mungu.
Sasa wa CCM ni wapi?
Damu za Watanganyika. Huyu msenge wa Wasira anaropoka nini wakati amekuja kutubamata sisi watu waliofiwa? Akamsifia yule malaya mbovu Samia. Unaona mmeanza kubamazana? Hata miezi 6 haijawa mtu anaanza kuongea mambo ya urais hata miezi 6. Mtu hivyo kama ni bosi yake sana kuua na kumaliza anataka urais. Kwa sababu Msenge kaidiwa nao Makenge, kaidiwa na Poma, kaidiwa na nini na Samia na Kikwete. Kwamba baada, kwa sababu wote wauza maunga. Wote mauza maunga, ile grupu lote. Kwa hiyo wanataka waendeleze mielezo yao. Ndio maana yule Kenga akaja na pale alikuwa anamwambia nani? Alikuwa anamwambia huyu nani?
Sasa wa CCM ni wapi?
Hawapo, sema imeshakufa. Imeshakufa. Imebakia na Tanganyika.
Maana tunataka wawe wote wa CCM, lakini Mayaya ukitaka wakuchague wakuamini tu kama huyu mtu safi ana sifa zote.
Ona nani wakuwa CCM Msenge?
Mtugawie chama chetu tena, sio huku chini. Nimeambiwa na wengine wanazungumza urais wa mwaka 30. Mwaka 30 Leo tumemaliza uchaguzi mwaka jana.
Nani Makonda huyo? Ehe. Leo
Sasa tujenge kwanza nchi, tufanye maendeleo.
mtajengaje nchi malaya Msenge wewe wakati nchi imewashinda wewe Wasira?
Urais wa mwaka 30.
Wasira chama kimeshawashinda.
Nani wewe umesema na Mungu kwamba utakuwepo?
Nimeshamwambia Makonda ufike, umesikia?
Wewe kwa nini unamtest Mungu sasa?
Umeongea na Mungu utafika. Wasira mwenyewe anakupaka.
Unaacha kuzungumza mambo yaliyopo ya kutekeleza ilani, ya kujenga upya chama, unaanza kuzungumza urais, mimi naunga mkono fulani. Unamuunga mkono nani amekwambia atakuwepo?
Umeona? Nani amekwambia atakuwepo?
Au wewe utakuwepo?
Kumamako. Mtauana, mtamalizana.
Acha hiyo, twende tujenge chama kwa muda mfupi kuelekea uchaguzi.
Acha hiyo. Sasa nasikia baada ya hii statement ya huyu Wasira, Paul Makonda amepanga kummaliza. Amesema huyu mtu mzima ovyo kwanza kashakula chumvi kamaliza na bado hataki kustaafu. Paul Makonda anakuambia anapita naye kama upepo wa Wasira. Hehe. Paul Makonda anakuambia ninapita naye kama tena, nakwambia kabisa ningejua. Amemwambia Samia tungejua huyu angeongea haya maneno kabla ya nani ya huyu Luvumi. Lukugi sijui Luvumi ni nani? Hao watu mimi siwajui majina yao, Masenge Masenge ya CCM. Lukuvi sijui Lukuvi. Anakwambia angeongea maneno kabla Lukuvi angemwacha, angepita upepo naye kwanza. Angepita naye upepo naye kwanza, ila ameahidi Makonda anapita na upepo na huyu Ngedere, huyu Sokwe aka nani?
Tufanye uchaguzi, tufanye uchaguzi, alafu uchaguzi ule utusaidie kukipa chama chenye nguvu zaidi kuelekea mwaka gani?
Wasira. Wasira amjibu Makonda, unauwaza urais wa 2030 utakuwepo?
38.
Mimi sio nimeshasema kama atakuwepo. Nimemuuliza Makonda atakuwepo kweli? Hafiki huyu. Hafiki kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wino inshallah.
Kuelekea mwaka gani?
Inshallah. Huyu nani tena? Ngoja niwaambieni, wanataka urais hatari. Yaani wote wanataka urais. Na ndio maana pia hata ule Msenga ameumia. Ameumia kwa sababu gani? Huyu Mwigulu Nchemba. Mchengerwa nani yule kuawa yule.
Lukuvi, sijui Lukumi whatever, kuuawa yule na kina Samia. Walikuwa wameshapanga yeye ndiye atakuwa nani? Yeye ndiye atakuwa msimamizi wake katika urais wake atakaopata. Sasa mtangulizi wake ameuawa mapema na issue ilikuwa imeshafika kwa Makonda na Samia kwamba wanataka kutuzunguka. Na wakati mimi ndo nataka urais, nacheza ati mwacheni Lissu jamani. Kama nyewe mnachezeana lafu kiasi chote hicho jamani, sisi kazi ni kufurahi na kucheka. Na huwezi kumpangia mtu kwenye kifo cha mtu acheke au alie. Uwezo ukampangia kumamako zenu mbwa nyinyi. Kenge jamani. Vinauana hatari. I say, yani binadamu sasa hivi hakuna binadamu kabisa. Anakuambia ni mimi nikose urais, nikose kuwa rais wa Tanganyika akawa chini yangu wa matako. Wewe Makonda unafirwa mbele na nyuma, wewe unafilana. Na nikwambia unafilana na mwingine huyu nani? Huyu Kenani. Kenani wanafilana na Makonda, Kenani. Kanani wanafilana na Makonda, huyo Baba Levo wanafilana na Makonda. Huo ndio ukweli kabisa. Wanafilana jamani. AKA wanapigana miti. Si mnanielewa? Sasa kila mtu kashachagua watu wake. Wewe bwana utakuwa mtu wangu, sitasimama hapo. Yaani kashawapanga kabisa, simama. Kila mtu anapanga watu wake. Shia. Mwigulu akapigwa kijembe pale. Kwamba unataka urais, na akampiga pale Mwigulu kwa sababu Mwigulu anataka urais. Haya. Aliyekuwa anamtaka msimamie ndio huyo kashatangulizwa mbele za Mwenyezi Mungu. Na yule Mwenyezi Mungu ampokee, yule anaingia motoni moja kwa moja kwa shetani. Kwa sababu ni kilanga. Alikuwa kilanga. Umeona mtoto wake alivyokuwa amevimba mashavu kama panya buku. Huyu Lukuvi. Mbona mtoto wa Lukuvi kake. Mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Tulieni dawa iwaingie. Tulieni dawa iwaingie.
Walioenda South Africa na madawa kulevya ni Tale Tale walijipeleka kule kama kwa ajili ya hiyo Dar City. Dar City hiyo ambayo ni timu ya kikapu inamilikiwa na Mzenji. Mzenji ndiye anasimamia madawa yote ya kulevya, kuvusha kupeleka wapi, ni ya madawa kulevya Kikwete na Samia. So pamoja na Makonda. Walioenda South Africa na kupeleka madawa kulevya ni Baba Levo, Harmonize, Wanu pamoja na Taletale. Hao ndio wameenda madawa kulevya, wameenda kama kujifanya wanashangilia mpira. Na ndio maana waambia siku zote Harmonize kwa nini anashinda Ikulu? Harmonize hata sasa asipofanya muziki yuko vizuri. Mfuko wake uko safi kabisa. Kupewa bilioni kadhaa kwamba hizo hapo bwana achezea sio shida zake. Kwa hiyo huo ndio ukweli ambao naweza nikawaambia. Au maharamia madawa kama mnavyojua hawana kitu, wanafanya vitu vya ajabu. Hao watu wameenda na madawa kulevya South Africa. Wanu mtoto wa Samia, Mzenji mtoto wa kufikia wa Samia, Baba Levo, Babu Tale, Harmonize. Hao watu ndugu zangu wamepeleka ganda South Africa midawa kulevya. So ndio hivyo. Wamesafisha madawa hayo kupitia hiyo timu ya Dar City. Hata walivyoenda Morocco, unakumbuka alienda mpaka nani? Paul Makonda. Ile ni madawa na pesa wanachukua. Na ndio maana wamemweka kwenye kitengo hicho. Wamemweka hapo kwamba yeye pamoja na Mwana FA, Mwana FA anajua kila kitu kuhusu madawa kulevya na nini. All of the shit wanajua. Kwa hiyo wana watu wao wanaowatumia. Harmonize yuko very easy, yuko very humble, ndio hivyo anatumika sana. Niliwaambia pia kuhusu na Ommy Dimpoz, niliwaambia kuhusu Marioo wa Paula, niliwaambia. Na ndio maana umeona ile, ndio maana akaambia kwamba wewe kinachotakiwa Harmonize rudi kwa Kajala. Sababu sisi tumtumia Marioo. Alafu na Kajala mkiwa pamoja pale wote mtakuwa mna nini? Inapendeza zaidi. Kwa hiyo tukaita Ikulu, tukatuma kupeleka vitu vyetu, na beba mzigo na beba mzigo, maisha yanaendelea. Wanawake zenu wananemeka. So ni pale kwamba ile kapo imerudiana kwa kwamba tunapendana sana. Ni midawa ya kulevya wanayosafirisha kwenda Kenya, kwenda South Africa. Ukiona ametoa mguu ameenda wapi Zanzibar, Sasa basi ndio tena ipo midawa ya kulevya mingi. Hivyo. Yes, that I can say. Mlijua hivyo Watanganyika. Kwa hiyo tuna serikali ambao ni maharamia, ambao hawafai, wadanganyifu, waongo, madawa kulevya, wauaji, mafirauni. Na ndio maana huyu kaja kutamka tu kwamba kuna urais 2030 na bado hata miezi 6 hawana. Kama nilivyowaambia, ameshaahidiwa Paul Makonda, kijiti cha Samia anaachiwa yeye, ili waendeleze madawa ya kulevya, waendeleze mauaji na kuendelea kutubamaza Watanganyika. Lakini I'm telling you guys, mwisho wenu umefika. Mwisho wenu umefika. Hii ni laini nyingine. Yaani laini zote mlizopita zote walizokuwa mnabamazana mtandaoni, mimi ni OG mwanaharakati na napigania taifa langu. Kwa hapa huu mziki nawaambia kina Ridhiwani, nawaambia kabisa wewe Salima Kikwete, huu mziki ni mwingine. Yaani katika pote mlikopita, katika ukaona harakati wote mnaona mia, hii ni namba 1. Na nitawabamanza. Huo ndio ukweli. Tulieni hivyo hivyo, dawa waingie na mabomu yenu yanakuja. Kitu ambacho naweza nikamwambia Samia, ulifanya vibaya sana kuwaua Watanganyika. Ndio maana kila siku nakuwa chizi, uchizi, unaamka, unapona, ukiamka unapona, mara unakuwa chizi, unakimbia, mara unalala chini, mara unagaragara hivyo. Damu za Watanganyika haziendi bure. Mtakufa kama nzige. Mnajua nzige? Mtakufa kama mapopo. Niko pale. Mtakufa kama nzige Watanganyika mliowaua. Samia, hata wakina Muliro, wakina Mafele, wakina Sumaye, wakina George Bagemu ambao wameshika mtutu hivi, hujawachukulia hatua zaidi. Mafele anatakiwa kupandishwa cheo kikubwa, kwa sababu hicho ndicho walichomwambia. Kwa hayo mauaji tunakupandisha cheo cha juu, mtasikia. Walikuwa wamepanga mwakani, nafikiri kabla hata ya mwakani haujafika wanaweza kumpa hicho cheo Mafele, kwa sababu wanataka mpe cheo kwa mauaji aliyofanya. Asante, anapandishwa cheo na mshahara kama kawaida anakuwa mnono. Sasa mnapewa vyeo na mnapandishwa mishahara kwa mauaji ya Watanganyika. Hivi vitu mnavyokalia hivyo viti ni vya marehemu wale Watanganyika. Mtawafata by one by one by one by two, mmoja baada ya mwingine. Nimekaa pale, ni mibamanzo, ni mibamanzo, ni mibamanzo, kumanina zenu mahanisi nyi, na msitukataze kucheka na kufurahia vifo vyenu, kama ambavyo nyie hamkutoa tamko lolote kwa Watanganyika waliouawa na Samia na Kikwete na Makonda. Hamkutoa tamko mpaka leo, mmekaa kimya, mmefunga mikundu yenu, mmekalia kwenye viti vya kuzunguka na bado mnanyoshea raia hivi mikono. Ndivyo tutacheka na kuwanyoshea mikono kwa furaha na kupeana cheers kwa vifo vyenu vya makafiri wakubwa nyie. Mbwa nye kabisa, kukatisha uhai wa watoto wa watu, wame za watu, wake za watu, madada za watu, mabibi za watu, mababu za watu. Samia, ulifanya kosa la jinai na wewe ndio haramia. Leo unamweka pia Lissu ndani, pole pole bado umemweka ndani pale Kigamboni kwa nani? Kwa huyo Msenge Baridi Makonda. Muachieni hao watu, muachieni, familia zenu zitabaki zinalia.
Jamani, mmemsikia babangu jamani. Mmemsikia babangu Gwajima anakwambia ni kufyeka. Awe Samia ni kufyeka tena safi kabisa, tena yule ndo akufyeka. Awe Mwigulu kufyeka, Mchengerwa Msenge ni kufyeka, Abduli ni kufyeka, Sumaye ni kufyeka, au ni kufyeka fyeka fyeka. Jamani, mimi napenda Gwajima hapana, kwa kweli. Kwa Gwajima unitoe kwa babangu yule. Gwajima.
Anakuambia fyeka, iwe ni nani ni kufyeka, iwe ni mulilo ni kufyeka, mafere kufyeka. Fyeka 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 fyagio fyeka. Na bomu langu naliona jamani, kufyeka.
Kumara mamako Samia, kumamako maraya mchafu, umetobu, umefiwa, umenyewa, umetapikiwa nao wakina Kikwete, eh? Hao wakina Makonde wamekufira, wamekutomba wewe Samia. Umefirwa mara ngapi na Kikwete? Hao wakina Ridhiwani wamekutomba, wamekufira, ambapo wewe ni mavi. Unafirwa mpaka na baba na watoto. Ulivyokuwa shetani wewe, mbwa kabisa. Usenge wako na umaraya wako huko makaburi ya babako, maraya mchafu wewe. Ndio maana umezaliwa chooni ukakulia bafuni kumamako. Mbwa kabisa, kafiri wewe Samia. Kumara mamako. Achana na Lissu na uachane na Polepole, maraya kumara mamako. Hawa wakina George Bagemu wote, wakina Paul Makonda wote wamekutoma, wamekufira. Hawa wakina Mafera, wakina Mlilo, sio wamekufira wote hao. Ndio umasimamisha mashika mapumbo hivyo wakina Mchengerwa. Mchengerwa amemtomba mtoto wako na kumfira yule wanu, na baada na kutomba na kukufira mbwa nyinyi. Kumara mama. Nishawaambia, ukiona umekaa madarakani muda mrefu, omba kujihuzuru jamani. Omba kujiuzuru. Hamsikii. Ombeni kujiuzuru jamani, ili watu wengine wachukue nafasi. Ukijiuzuru na pesa ulizonazo, kuna yani kinga ni bora kuliko kifo. Samia anakula damu za watu, Kikwete anakula damu za watu, Paul Makonda anakula damu za watu. Wamekaa hivi wanachungulia nani tena? Nani yule pale, yule pale? Nchimbi, maana sasa hivi wanamlia doria Nchimbi. Majaliwa wamekuita tena kule kwa sababu gani? Wanakutaka sana. Majaliwa uliitwa kwamba njoo kuna issue. Waambie ndugu zangu, mimi hata kukanyaga huko sikanyagi. Hata kukanyaga huko sikanyagi. Habari ndio hiyo. Tanganyika nilishawaambia fungeni kamera, CCTV kamera mpaka kwenye vyoo. Hao watu wanapigaga kwenye matundu ya vyoo, ili akiingia tu amenaswa. Na wanasema hivyo kwa sababu gani? Kwa nini niwaambieni ukweli, mtashangaa. Wameenda sana kwa dada yake na Tundu Lissu. No, kwa dada yake na Polepole. Wameenda sana kwa dada yake na Polepole sana Mbezi, wanaonekana. Kila wakigusa wanaonekana. Kila wakigusa wanaambia tuliwaona. Wangapi wale pale? Sasa tunajua nani? Makonda na magaidi ambao anawasimamia, ambao wengine pia wako chini ya Abdul, ana magaidi. Samia na magaidi, Kikwete na magaidi. Sasa magaidi wao wanakuja, wengine hawajavaa nguo za nini? Za polisi, wengine wanavaa hizo nguo za polisi fake, wana vitambulisho fake. Wanaenda kwenye nyumba za watu kwenda kuwabamaza. Watanganyika, fungeni kamera tena bila kwenda kusajili popote. Kamera unainunua unaifunga mwenyewe. Huendi kusajili jamani, nimenunua kamera haya, umefunga wapi? Nimefunga mkono wa kushoto. Inaangalia wapi na wapi? Inaangalia huku na huku na huku na huku. Na sehemu zingine pia kamera. Walivyomuua yule mfanyakazi wa Arusha, yule wa madini, ile sehemu ina kamera. Ndugu aliwaambia tuonyesheni, mbona inaonekana tu alivyoingia, alivyotoka, na huku kwingine mbona kamera hazipo? Mbona mnatuficha? Kamera inaonyesha kila kitu. Na kitu kingine pia, wakati marehemu Ruge anakufa, Makonda alikuwa na kesi. Ruge alikuwa amefungulia kesi. Si mnanielewa vizuri? Aliingia kwenye TV yake, mnakumbuka, mpaka video mpaka leo zipo. Aliingia mle na mapolisi na mitutu. Aliingia mle na polisi na nini? Na mitutu. Kamera zikamuona. Si mnanipata hapo vizuri?
Na marehemu Ruge alikufa, alikuwa bado na kesi na Makonda, kwa sababu Ruge alimfungulia yule mume wa Nandy. Si unajua Ruge alikuwa anamtomba Nandy? Huyu Nandy wa Billnass. Na Billnass alikuwa anajua. Kila mtu alikuwa anajua. Mnanielewa vizuri? Sasa basi, amefikiria kwamba sasa hivi zinahitaji kusajiliwa, na mnajua kabisa Makonda ndiye aliyekataza Watanganyika wote kuangalia bunge likiwa live. Yeye ndiye aliyetoa hiyo statement. Hairuhusiwi Watanganyika, kwa sababu kipindi kile Chadema walikuwa wanaburuza hatari. Wanawaburuza hatari maswali, wanapigwa mpaka wananyenyea. Mpaka wanaamua kucheka wenyewe, wanashindwa kujibu maswali, wanacheka wenyewe. Akasema oh, haitakiwi, huyu mtu ni shetani. Na kama mnavyojua huyu Makonda amejiandaa baada ya Samia. Kikwete Makonda wameshamwandaa. Kikwete Samia wameshamwandaa Makonda. Baada ya Samia kumalizika, yeye ndiye anaingia kugombea urais na atapita kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika. Nani kasema? Sasa anaanza kuweka vitu vyake mapema. Na mnakumbuka alisemaje kuhusu Arusha? Kuna mapolisi wanahitaji kuwa na uniform maalum. Wale sio polisi. Wale ni magaidi wanaotakiwa kuvalishwa uniform ionekane ni mapolisi, halafu wenyewe inaitwa maalum. Mmenielewa hilo? Wanahitaji kuvaa uniform maalum kwa ajili eti ya maonyesho ya watalii. Kuna mtalii anahitaji nguo za maalum. Mtalii akuja kuona hivi imefika Ulaya, imefika Asia nyie. Yaani yeye mnaongea vitu taka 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 vya kimafi mafi. Huyu ni shetani nawaambia. Huyu magenge. Magenge. Hao wakina Sumai hao. Sumai na watu wake nyuma ambao yani unajua watu wanachekesha sana. Unajua Paul Makonda hawezi kwenda front kufanya vitu vya ajabu. Wanayemweka mbele ni Sumai, nenda huku pita huku na watu wake wa Sumai ambao chini yake pia. Ambao chini yake kuna ile pia nani ya Mendez nini? Khan. Mende Khan. Mende o Mango whatever. Nimesahau hiyo nani yao hiyo ya wauaji wenzie. Hao wote wako chini ya Sumai hao. Hao ni watu ambao hawajulikani kwenye jamii, ambao wanaweza kutoka. Yaani wanaweza kutoka kuingia popote kwa sababu bado hawajulikani. Hawezi kutoka Abduli akaingia huko kumfuatilia Gwajima, kumfuatilia Kitima, kumfuatilia sijui nani, hapana. Lakini hao kwa vile sura zao hazijulikani, hawajulikani, wanaingia mpaka kanisani. Si mnanielewa? Wanaingia mpaka huku. Na hilo genge la namna hiyo anayelisimamia ni Sumai. Sumai mimi nilivyoenda nikafanya utaratibu, satellite zangu zikampiga picha. Picha zile niliwaonyesha. Toka pale ndugu zangu hajitokezi. Hajitokezi. Lakini ana watu wake nyuma ambao naambia mnahitaji kwenda hapa, mnahitaji kwenda hapa, mnahitaji kwenda hapa. Wanampa mrejesho, afu yeye mrejesho ule anopeleka kwa Paul Makonda, kwa Abduli, kwa hao wakina Mafere, wakina Mlilo, kwamba bwana okay, tumefikia hapa, mambo yamekuwa hapa, mambo yamekuwa hapa. Lakini pia bado kuna sehemu Sumai anaingia, kwa mfano kama Kenya na sehemu zingine, hata Tanzania kuna bado sehemu anapotembea tembea. Ndio maana nikasema anahitaji kupostua postua sana. Sumai ni mshenzi, ni usalama wa taifa, lakini sasa hivi amefutiwa rekodi isionyesha anafanya kazi popote pale kama ni mtu wa serikalini. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mauaji ya tarehe 29. Walichukua kwenye peji zangu na kwenye peji ya Maria au ICC. Wakasema mbona huyu anatajwa tajwa sana pamoja na Abduli Sumai, mbona anatajwa tajwa sana? Tunahitaji maelezo serikali. Huyu kufukua makaburi, mauaji na vitu, huyu anatajwa tajwa sana, tunahitaji maelezo. Na ni polisi walichokifanya wale serikali ya mauaji wakasema tunakufutia nani tisi, tunaifuta kwenye rekodi, hata wakisacha watu waona. Kwenye kazi nyingine tunafuta isionekane kwenye serikali kama utakuwa ni mtu wa raia wa kawaida, lakini ni muuaji. Hata kama mngefuta vipi, hata Kama mngefuta vipi? Eti ionekane ni raia ambaye alishirikiana na raia wenzie. Nani kasema? Nani kasema? We are not stupid motherfucker. Wauaji wako hivi. Kuna timu Samia inataka endelee kuwepo. Kuna timu Kikwete inataka iwepo. Kuna huyu Makonda ambaye anataka baada ya Samia ajiweke urais. Sasa basi wanataka sasa makundi haya matatu. Wanamaliza sana ambao walikuwa kwa Magufuli. Ambao walikuwa kwa Magufuli wanauliwa kama wana akili nzuri. Wanataka wamalize hawa ndio wanaoogopwa. Wanaogopwa na nani? Wanaogopwa na timu Samia, wanaogopa pia na timu nani Kikwete, wanaogopa pia na timu nani? Makonda. Sasa basi cha kufanya, wakiwapatia kutu nafasi kidogo wanawamaliza. Timu Magufuli hawa ndio wanajua kabisa pia wana nguvu. Unajua kila serikali na watu wake. Kama mnavyojua timu Lowassa karibia wote wameshamalizika, wote washaka wamaliza. Kikwete alihakikisha Lowassa hawezi kuingia Ikulu. Kikwete alihakikisha juu chini huyu jamaa hawezi kupita, yani hawezi kukaa Ikulu. Ndiye aliyefanya nani Lowassa toka yuko kwenye chama chake mpaka akatoka mpaka kaenda Chadema, ndiye aliyehakikisha yani huyu hawezi kwenda Ikulu. Sasa basi hayo makundi ndio yaliyobaki. Kundi ambalo sasa hivi ni wauaji ni kundi Kikwete, hilo ndio shina la haya makundi mengine. Kama mnavyojua Kikwete ndio shina toka zamani. Ukija kwa Makonda ni shina lake, ni tawi lake ambalo amelizalisha. Ukija Samia ndio malaya wake ambaye yuko pembeni, ni shina lake ile. Ina maana hawa watu watatu ni yale ya kwake yanayomsikiliza. Kunyeni barabarani wanakunya, kuleni matapishi wanakula. Kwa hiyo wanachofanya ni kuua ambao walikuwa karibia na Magufuli. Viongozi wote ambao walikuwa na Magufuli, yani wako njiani wote kumalizwa wote. Ndivyo ilivyo. Yani huo ndio ukweli. Ukija ndio tena kuna hii timu Makamba. Timu Makamba hii walishaiweka pembeni. Makamba na babake kama mnavyojua. Wale wamebakia kama ni wawili tu. Babake na sisi yupo au hayupo ameshaondokaga, ndio hivyo. Kwa hiyo yani hizi tatu ndio zimebaki, wanataka ziweke power, waweke power. Ibakie ni Samia, Kikwete na Makonda, wanataka power. Watatu. Lakini ya Magufuli hii bado inawawezesha kwamba hawa bado wanatukwamisha hawa. Na ndiyo maana baada ya hiki kifo wamepanga sana kuhusu Nchimbi, ila wanamtaka sana Majaliwa sana. Yani Majaliwa
Ila Samia, matatizo ulionao ya kichaa cha mbwa sio ya kwenda kumshikilia Lissu. Yaani mpaka dunia inakuzomea. Huyo Lissu kwa kukosea nini? Lissu kutomba. Lissu alikufira. Mazalilisho wewe itakuwa zalilishe mabwana zako ambao mnaua watu pamoja, kina Kikwete, wakina Makonda. Lissu yule ana familia yake bwana. Lissu ana familia yake. Lissu ana tabia mbaya. Lissu ana wafuasi wake. Lissu anasimamia ndoo mwenye chama cha Chadema. Ndio rais aliye Tanganyika, utake usitake Samia. Najua kabisa Paul Makonda ndio umemweka kwamba wewe ukimaliza muhula wako Makonda anayechukua urais. Nani kawaambia? Muachieni Lissu haraka iwezekanavyo. Mumwachie Lissu. Lissu sio shangazi yako wala sio mjomba wako wewe Samia na Kikwete. Huo upumbavu wako na usenge wenu nyewe, wewe nani? Paul Makonda. Wewe ndio umesimamia issue pamoja na huyo nani? Sumaye. Yaani Sumaye anatumika kwa sababu yeye ngoja niwaambie ni vichekesho sana. Sumaye wamemfutia kazi ya usalama wa taifa kwa sababu ya kesi ya ICC. Anahitaji kubamazwa. Yeye pamoja na Abdul. Video nilizokuwa tunaposti sisi.
Serikali ya maharamia wakafuta usajili wake wa TISS ya usalama wa taifa, wakafuta kazi yake nyingine, wakafuta ili ionekane ni raia wa kawaida. Na hata kama ni raia wa kawaida, mbona mnaua? Kwa hiyo kuna raia ambaye haui? Nyie ndio mnaua. Na wale mababusa zenu wa Zanzibar, na bado mleta watu kibao kutoka Zanzibar wanafuatilia watu. Na mtamtumia kwa sababu gani? Yeye front, yani mbele ya kamera hajulikani sana. Kwa hiyo ndio mnayemtumia anaweza kuingia, si Choko, anajua kuongea. Kwa sababu Choko ni kama mwanamke, anajua madhaifu ya mwanaume yako wapi. Akiingia kwa mwanaume kama unaongea hivi, anajua dhaifu lako liko hapa. Ndivyo alivyokuwa huyo Msenge. Huyo Msenge mnampa kipaumbele kama nani ya mauaji na utekaji. Na sasa hivi yuko Kenya, kaenda kuwafuatilia wale 47 watangazaji wa redio ya 47. Mumuachie Lissu haraka sana. Kitima umewashika vibaya wa mbwa. Hawa mbwa umewashika vibaya kina Samia, kina Kikwete. Mheshimiwa Gwajima umewashika vibaya. Wameambizana wawatafute kwa udi na uvumba. Sasa fikirieni. Yaani mtu asiwe maoni yake, asiongee maoni yake. Wao wauaji, hakuna walioambia kwa watu wakawatafute. Wao ndio wauaji. Chadema wanavyofanyiwa. Mmeona kuna ambao wamefanya fujo au kufanya kitu gani? Wanaidaki kwamba muacheni kiongozi wetu, muacheni kiongozi. Yaani wao wanaoua kila siku wako hapo wanajifanya kwamba Tanganyika ni ya kwao. Lakini ndugu zanguni, ukombozi unakuja. Bomu au maneno au vita anavyotoa nani mheshimiwa nani Gwajima, Mheshimiwa Kitima, au ni madadi zangu, madadi. Angalieni mtoto hapa. Tunawaburuza hatari. Na sio kuwaburuza tu. Wekeni visenti. Wekeni visenti Watanganyika. Ninawaambia wekeni visenti. Hey, na I wish mjue. I wish, lakini wekeni visenti, hiyo ndio ambacho naweza nikawaambia. Huyu Samia na genge lake, Tanganyika watakimbia. I swear for